Katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 10, hebu tusome, tutasoma kutoka hapo 21. Hapo 21 nasema, saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Hebu tusome kwa Kikuyu kuanzia 21.
Na rĩrĩ, o thaa ĩyo agĩkena arĩ na Roho Mũtheru akiuga atĩrĩ, Ndakũgaatha Awa, we Mwathani wa igũrũ o na wa thĩ, nĩ ũndũ nĩũhithĩte andũ arĩa oogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Naguo noguo Awa, nĩgũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire. Nĩnengeretwo maũndũ mothe nĩ Awa, na gũtirĩ mũndũ ũĩ Mũriũ tiga Ithe witũ. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ Ithe witũ tiga o Mũriũ, o na ũrĩa o wothe Mũriũ endaga kũmũguũrĩria. Nake akĩhũgũrĩra arutwo ake akĩmeera atĩrĩ, hatarĩ mũgio gũkena-rĩ, nĩ maitho marĩa monaga maũndũ marĩa inyuĩ muonaga. Nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ anabii o na athamaki aingĩ nĩmendaga kuona maũndũ marĩa inyuĩ muonaga, no matiamonire, magakĩenda kũigua maũndũ marĩa mũiguaga, na matiamaiguire.
Amen. Yesu alishangilia wakati alikuwa ametuma wale 70 na wakarudi kwa furaha na wakampa ripoti ya yale mambo yote yalikuwa yametendeka. Na hapo akawaambia kwamba wasifurahie kwa kuwa pepo wanawatii, bali wafurahi kwa kuwa majina yao yameandikwa mbinguni. Naye Yesu akashangilia kwa Roho Mtakatifu wakati huo. Ati akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Umeficha wenye hekima na umefunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Ilimpendeza Mungu kuwafunulia watoto wachanga mambo ambayo ni mazito, mambo ambayo ni makubwa, mambo ambayo hayaeleweki na ulimwengu. Lakini Bwana akafungulia wale ambao wanaonekana ni wachanga, ni wanyonge, hawajui chochote, lakini ni wao wamefunuliwa maajabu. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kwa hivyo hakuna anayemjua Baba ila Mwana, na hakuna anayemjua Mwana ila Baba. Bwana apewe sifa. Ati na hakuna anayemjua Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kwa hivyo Baba anafunuliwa na Mwana ili sisi tuweze kumjua Baba, kwa sababu hakuna anayemjua Baba ila Mwana. Nakumbuka Kristo mara mingi akinena alikuwa anawafunulia kuhusu Baba yake aliye mbinguni. Hata ikafika mahali moja akaambia Filipo, kwani wewe haujui nimekuwa nanyi hizi siku zote na hujajua? Ati ukiniona mimi umemuona Baba. Kwa hivyo Yesu ndio anamfunulia Baba kwa binadamu, binadamu wapate kuelewa Baba ni nani. Kwa hivyo wengi hata wakitafuta na njia nyingi, hata watafute na usayansi, watafute na njia ambazo ziko na hekima, watafute na research kubwa sana, waende wachimbe, wafungue, waingie kwenye pango na wafanye kazi mzito namna gani, ikiwa mwana hajawafunulia Baba hawawezi kumjua. Ikiwa mwana hajawafunulia hawatajua. Hata waende juu, waende kwa mwezi, waende wapi, hawawezi kumjua Baba ila mwana awafunulie. Naye mwana alikuja na akakaa katikati ya watu wa kawaida, wavuvi samaki, watu ambao walikuwa tu ni watu wa kawaida.
Naye akaanza kuwafunulia mambo ambayo dunia haijajua, siri ambazo dunia hata haielewi. Na alipowatuma walienda mpaka wakakemea mapepo, wakafukuza magonjwa, wakafukuza hata shetani. Bwana apewe sifa kwa yale ambao Mungu alikuwa amewanenea. Kwa hivyo walianza kuonyeshana, kulianza kutokea mambo ndani yao ya kuonyeshana kwamba yale mambo iko ndani yao sio ya kawaida, sio mambo ambayo unapata hapa duniani. Na Kristo akafurahia akimwambia Baba ati ni vizuri kwamba amefunulia, amewaficha wenye hekima na amewafunulia watoto, kwa kuwa hivyo ndivyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kuficha wenye hekima na kufunulia wale ambao ni watoto. Kwa hivyo hata tukitembea mbele zake, yale anakufunulia wenye hekima hawajui. Yale anakufunulia wale hata wamehitimu namna gani hawayajui. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usidharau kile chote Mungu amekufunulia, kwa kuwa kile anakupokeza, kila anakupatia, hakuna yoyote ako nayo. Hakuna hata yule ako na hekima namna gani anaweza pata au aelewe kidogo ya kile ambacho Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo acha kuangalia sura za wengine wanasemaje kuhusu kile uko nacho. Hawajui, hawawezi kuelewa. Bwana apewe sifa. Ati hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yule ambaye Mwana apenda kumfungulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, kwa kuwa nawaambieni kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kusikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Bwana asifiwe. Kwa kuwa miaka mingi walikuwa wameambiwa kuhusu Mesaya ambao anakuja, Yesu ambao anakuja, na generation nyingi walizaliwa wakijua kwamba Yesu anakuja, na wakati huu ameshakuja na ananena na binadamu, na yale mambo anawazungumzia wengi walingoja kuyaona, hawakuyaona. Walitaka kusikia, walitamani kusikia na wasisikie. Lakini hawa wamefunuliwa, sio sababu ya wema wao, lakini Baba alitaka vile. Wengi walitaka kujua lakini hawakujua, lakini Baba alikuja, Yesu alikuja na akafunulia hawa mitume mambo ambayo ni ya ajabu. Bwana asifiwe. Nasi pia kuna mengi tunasikia siku ya leo, na kuna wengi walitamani kusikia na hawakusikia. Kuna mwingine angetamani kusikia na kujua yale wewe unasikia na kujua siku ya leo, lakini hajui. Bwana asifiwe. Ati ni wengi manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnaoyaona wasiyaone, kuyasikia mnaoyasikia ninyi wasiyasikie. Kwa hivyo tunaposikia, tunapoona, tunaporuhusiwa, hebu ndugu na dada tusitie mzaha katika hiyo mambo. Bwana asifiwe. Tusione ni kama mzaha, tusione ni kama jambo la kawaida, tusizoee kama vile binadamu tumezoea kupuuza mambo ambayo hatuelewi. Bwana asifiwe. Tujue kwamba kile tunaona na kusikia ni wengi walitamani na hawakusikia na hawakuona. Bwana asifiwe. Kuna hekima ya ajabu inapitia ndani ya maneno yale Kristo anatunenea. Bwana apewe sifa. Na hiyo hekima anatupatia ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya mwanasayansi, ni zaidi ya mtu yoyote yule ambaye amesoma ama amefanya mambo makubwa hapa ulimwenguni. Bwana asifiwe. Mungu akitaka kufunulia, hata akiwa ni mtoto mdogo atamfunulia, na huyo mtoto atanena maajabu ambayo sisi kama watu wazima hatuelewi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mengi tumefunuliwa na ni makubwa tumefunuliwa. Na hapo chini inasema, na tazama mwanasheria mmoja akasimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Tusome kwa Kikuyu.
Na rĩrĩ, mũrutani ũmwe wa watho akĩrũgama akĩmũgeria, akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, ngwĩka atĩa nĩgetha ngagaĩrwo muoyo ũtagathira? Nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, kwandĩkĩtwo atĩa watho-inĩ wa Ngai? Ũthomaga atĩa?
Nake akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, o na muoyo waku wothe, o na hinya waku wothe, o na gwĩciria gwaku guothe, na ningĩ enda mũndũ wa itũũra rĩanyu o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩwacokia ũhoro wega, ĩkaga o ũguo na nĩũgũtũũra muoyo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kukaja mwanasheria. Kwa hivyo huyu amesoma, anaelewa sheria za Musa, zile zote zilikuwa zimetolewa. Kwa hivyo alielewa sheria za Musa, kwa sababu alisimama akamjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ni urithi uzima wa milele? Anamuuliza Yesu Kristo, nifanye nini ni urithi ufalme uzima wa milele? Akamwambia, yani Yesu akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Huyu ni mwanasheria, kwa hivyo ameelewa, ameshasoma Torati, ameshaipitia pitia mbele na nyuma. Akamuuliza Kristo ati, yasema nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Kristo akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Fanya vipi? Mpende Mungu kwa roho yako yote, mpende kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na pia umpende jirani yako kama nafsi yako. Kupenda Mungu na roho yako yote, kwa nguvu yako yote, kwa moyo wako wote, ni kusema kwamba unampenda with everything that you have, na kila kitu ulicho nacho ndani yako umempenda, na hata na nguvu yako umempenda. Umpende ndani na nje, sio kwa maneno tu. Umpende ndani na nje, hata nguvu yako uonyeshe kwa nguvu zako ya kwamba unampenda Mwenyezi Mungu. Akamwambia, mpende kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na pia umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo usimpende, utampenda Mungu ndio, la sio hiyo peke yake, mpende pia jirani yako kama nafsi yako. Vile wewe unavyojipenda moyoni mwako, vile unavyojipenda nafsini mwako, mpende pia jirani yako. Yesu anamwambia, fanya hivyo nawe utaishi. Fanya hivyo nawe utaishi. Kwa sababu swali alilomuuliza ni kwamba nifanye nini nirithi uzima wa milele? Uzima wa milele ni kusema life without end. Bwana apewe sifa. Arithi uzima wa milele, na akaambiwa fanya hivi nawe utaishi. Kwa hivyo hautakufa, utaishi ukifanya vile. Bwana apewe sifa. Ataweza kurithi uzima wa milele. Na ni yeye mwenye sheria ndiye alimjibu Kristo akasema hayo, na akaambiwa umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Kumbuka kwamba tuliambiwa hii sheria hata inasemekana ndiyo sheria kuu kuliko zingine zote, kwa kuwa wakati utatii au utafuata hii sheria, basi hata mengine yote yamebebwa kwa hiyo sheria. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ukimpenda jirani yako hautamdhuru jirani yako. Ukimpenda Mungu hautaabudu sanamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii sheria ndiyo mara mingi Yesu alikuwa akisema hiyo ndio sheria ile kuu zaidi. Bwana asifiwe. Fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomuona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo, alipomuona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, Akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watu ni yupi aliyekuwa jirani kwake huyu aliangukia katika kati ya wanyang'anyi? Hebu tusomee kwa Kikuyu.
Nake mũndũ ũcio akĩenda gwĩtua mwega, agĩcoka akĩũria Jesũ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũ? Mũndũ wa itũũra ritũ nĩ ta ũrĩkũ? Nake Jesũ akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, kwarĩ mũndũ wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu, nake agĩkorwo nĩ atunyani, nao makĩmũruta nguo ciake na makĩmũhũũra. Magĩthiĩ makĩmũtiga atigairie hanini atumbũkane. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri-Ngai wathereraga akĩgera njĩra ĩyo, nake ona mũndũ ũcio akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ wa ũrĩa ũngĩ wa njĩra. O ũguo no taguo Mũlawii ũmwe nake agĩkinya o handũ hau, nake amuona akĩhĩtũkĩra o mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria ũmwe agĩthiĩ ũgeni agĩkinya o hau aarĩ, nake amuona akĩringwo nĩ tha, agĩthiĩ harĩ we akĩmuoha kũrĩa atihangĩtio, agĩitĩrĩria maguta na ndibei, agĩcoka akĩmũhaicia igũrũ rĩa nyamũ yake mwene, akĩmũtwara o kinya nyũmba ya ageni akĩmũmenyerera. Na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩruta ciringi 2 akĩnengera mwene nyũmba ĩyo ya ageni, akĩmwĩra atĩrĩ, mũmenyagĩrĩre, na rĩrĩ, o kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩruta nĩ ũndũ wake nĩngakũrĩha rĩrĩa ngacoka. Rĩu-rĩ, andũ acio atatũ-rĩ, ũgwĩciria nĩ ũrĩkũ wao wekire mũndũ ũcio wakorirwo nĩ atunyani o ta ũrĩa mũndũ angĩkwo nĩ mũndũ wa itũũra rĩao?
Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mwanasheria anauliza Yesu, nani jirani yangu? Jirani yangu ni nani? Sababu ameambiwa penda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe, kama vile unavyopenda nafsi yako, mpende jirani yako. Naye anauliza jirani yangu ni nani? Sababu kama unaishi house nyumba namba 10, basi jirani ni namba 11 au namba 9. Au labda tuhesabu nyumba 5, ikipita hapo wale sio jirani. Bwana asifiwe. Ama tutasema jirani ni wale wanakaa hapo katika kijiji ambacho naishi. Mtu wote sio wa hiyo kijiji sio jirani yako. Kwa hivyo anauliza jirani yangu ni nani? Imefika wapi hiyo mpaka ya huyu ndio jirani, yule si mwingine sio jirani? Anauliza Kristo, nani jirani yangu? Naye Kristo anamjibu na kumwambia, hakumwambia huyu ndio jirani na yule si jirani. Instead Yesu anamwambia kuhusu mtu ambaye alitoka Yerusalemu kuelekea Yeriko. Ati mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Huyo mtu akienda akakutana na wanyang'anyi njiani, wakampiga, wakamvua nguo zake, wakaenda na kila kitu alikuwa nacho, wakamwacha pale hana nguo na yuko katika hali mahututi. Kwa hivyo wakimwacha hata walifikiria labda wamemuua. Nao wakaenda zao na kile walikuwa wamemnyang'anya. Ati tunaambiwa kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Kwa hivyo kukaja kuhani katika ile njia. Na kumbuka, kwa hiyo njia kuna mtu amelala pale, yuko hali mahututi, amepigwa na wezi, amenyang'anywa vitu vyake vyote, na yuko pale, yuko hali mahututi. Na kuhani ndio akawa wa kupita mahala pale. Na kumbuka kwamba huyu kuhani ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye ukiangalia kazi yake iko kule ndani ya hekalu.
Wakati watu wametenda dhambi, wakati watu wamemkosea Mungu, wakati wameondoka katika njia za Mungu, basi huyo kuhani usimama pale, na watu wakija labda wanaleta kondoo ama wanaleta chochote kile mnyama ambao watakuwa wameitishwa, wanaleta yule kondoo pale, naye kuhani labda atamchinja huyo kondoo na amwage damu ya huyo kondoo katika hali ya kujaribu kuondolea huyu mtu dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuhani ndio huenda mbele za Mungu, anafanya upatanisho kati ya hawa watu ambao wametenda dhambi na Mungu wao. Bwana asifiwe. Kuhani ndio kuja katikati, anakuwa wa kufanya sacrifice ama anatoa dua ili watu wakubalike machoni pa Mungu wakati wametenda dhambi. Bwana apewe sifa. Sababu kitambo hakika ni wengi walikuwa kila dhambi umetenda, umefanya hivi, umefanya hivi, walikuwa uleta wanyama wanaenda pale. Kwa hivyo kuhani alikuwa na kazi ya kupatanisha watu na Mungu wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mtu wa Mungu. Lakini naye alipofika pale anamuona mtu ako katika hali mahututi. Kuhani huyo ambao ni mtu wa Mungu, ambao ungefikiria labda ndiye angemrukia mara moja na kumsaidia, akapita kando. Bwana asifiwe. Akaenda zake, akamwacha ule mtu akiwa mahala pale. Na tunaambiwa tena akapita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona, akapita kando. Mlawi nao, kumbuka kwamba Walawi nao walipewa kazi ya kusaidia kuhani kule katika hekalu. Bwana asifiwe. Unajua kuhani wakati anafanya kazi yake ni kazi mingi sana. Watu ni wengi wanakuja na mbuzi, wanakuja na nini. Kwa hivyo Walawi ndio walikuwa kule wanasaidia katika kazi kule katika hekalu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo pia huyu Mlawi anafanya kazi hekaluni, ni mtu wa Mungu pia, sababu walichaguliwa kabila spesheli ambao ni ya kufanya kusaidia kule katika hekalu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yao ni kusaidia kazi yote ya Mungu, na ndio unaona hakuna mtu mwingine angeruhusiwa hata kuguza sanduku la agano. Mlawi sawa, Bwana apewe sifa, sababu hiyo ndio kazi yao. Lakini mtu wa kabila lingine hangeguza hata sanduku la agano. Hiyo ilikuwa imefanywa ni kazi ya watu wa Mungu, Walawi. Bwana apewe sifa. Naye huyu kufika pale pia alipomuona yule mtu akapita kando. Bwana asifiwe. Kuhani na Lawi wote wawili wakapita kando. Lakini tunaambiwa, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo na alipomuona alimhurumia. Bwana apewe sifa. Nakumbuka kwamba Msamaria sio Myahudi. Bwana asifiwe. Wasamaria nao walikuwa na wanafuata ni kama wao wako na dini yao tofauti. Bwana apewe sifa. Lakini dini yao walikuwa wanafuata tu vitabu hizi same akina Musa walikuwa nazo, lakini ndani wamebadilisha vitu zingine. Wao wanafuata kulingana na maoni yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawakuwa wanasikizana na Wayahudi. Ndio unaona ule mama aliuliza Yesu, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawasikizani katika hali ya kidini. Hawa Wasamaria wako nje meja ya Itora. Bwana asifiwe. Kile wanafuata kwa Myahudi ni mambo ambayo si ya kweli. Bwana asifiwe. Wameongeza chumvi, wamechafua neno lao Wayahudi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Msamaria ni mtu yuko nje ya Itora. Sio mtu mnaweza kaa chini muongee mambo ya Mungu, sababu ataongezea mambo ambayo haiko kwa Biblia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyo Msamaria ndiye akaja, na tunaambiwa kwamba Msamaria alipomuona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha lake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipofika pale, yeye akakatiza safari yake na akachukua muda, akafunika, akachukua huu mtu na akaanza kumhudumia. Bwana asifiwe. Akamchukua na kumweka kwa gari lake na akampeleka mpaka mahali ambapo atahudumiwa vizuri. Bwana asifiwe. Hakuwa na haraka, hakusema mimi niko na shughuli zangu. Alisimama na akamsaidia huyu mtu. Bwana asifiwe. Akampeleka mpaka nyumba ya wageni akamtunza. Hata siku ya pili akatoa pesa. Kwa hivyo akagharimika, hata mfukoni mwake akaongeza pesa zake.
Bwana asifiwe. Akalipa na akasema chochote utakachotumia zaidi nikikuja nitakulipa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliichukulia kuwa ni mzigo wake. Hata akuambia mtu mwingine nimerokota mtu hapa, pia wewe hebu saidia, changisha kitu kidogo. Yeye aliichukulia ni mzigo wake. Hakuitisha hata usaidizi. Bwana asifiwe. Na akamweka kule mtu pale in that inn, na akasema chochote kile chochote kingine utagaramika juu ya huyu mtu, mimi nitakuja niongeze. Bwana asifiwe. Ati waonaje? Yesu akauliza, katika hao watu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Anauliza yule mwanasheria. Akasema ni huyo aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, enda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Hebu soma kwa Kikuyu.
Nake mũrutani ũcio wa watho akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũcio wa sorry, okay, wacha nirudie. Rĩu rĩ, andũ acio atatũ ũgwĩciria nĩ ũrĩkũ wao wekire mũndũ ũcio wakorirwo nĩ atunyani o ta ũrĩa mũndũ angĩkwo nĩ mũndũ wa itũũra rĩao? Nake mũrutani ũcio wa watho akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ũcio wamũiguĩrĩire tha. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgekanage o ta ũguo.
Yesu anamwambia ni yupi alikuwa jirani? Huyu mwanasheria akasema ni yule aliyemuonea huruma. Kwa hivyo si hata Yesu alimwambia ni nani, sababu aliuliza nani jirani. Lakini Yesu akamwambia kuhusu huyo mtu na kuhusu Msamaria, na akamuuliza ni nani kati yao alikuwa jirani. Akamwambia ni yule aliyemuonea huruma. Bwana asifiwe. Naye Yesu akasema, Yesu akamwambia enda zako na ukafanye vivyo hivyo. Bwana asifiwe. Enda ufanye vivyo hivyo. Afanye kama nani? Kama yule Msamaria. Bwana asifiwe. Hebu tizama, huyu mwanasheria haambiwi enda utende kama kuhani. Bwana asifiwe. Haambiwi na Yesu enda utende kama huyo Mlawi. Bwana asifiwe. Lakini anaambiwa enda utende vile yule Msamaria ametenda. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba Msamaria alikuwa na matunda ambayo inafaa machoni pa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hawa wengine walifika lakini walipita. Lakini kuna yule alifika pale na akawa akasimama. Kwa hivyo huyo alionyesha, huyu Msamaria alionyesha matunda ambayo Yesu anaambia huyu mwanasheria, fanya kama yule Msamaria. Bwana asifiwe. Sio kama kuhani. Kuhani alipita, lakini kuhani ako na mafunzo mazuri. Bwana asifiwe. Anaelewa sheria. Mlawi pia ako na kazi nzuri anafanya katika hekalu, lakini haambiwi fanya kama wao, anaambiwa fanya kama Msamaria. Nakumbuka Msamaria hafati dini moja na Myahudi. Bwana asifiwe. Yeye yuko nje, lakini kile anatenda Kristo akiangalia inafurahisha. Bwana asifiwe. Huyo amekuwa jirani ya mtu ambaye hajui. Amegharamika kwa sababu ya mtu ambaye hajui. Bwana apewe sifa. Na anamwambia Yesu anasema fanya kama huyo Msamaria. Kumbuka neno limesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Msamaria alionyesha upendo kwa mtu ambao hajui. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo neno linasema, onyesha upendo. Kuhani hakuonyesha upendo. Lawi hakuonyesha upendo. Msamaria ambao yuko nje eja ya Torah, lakini yeye ndiye ako na matunda ambao neno inaitisha. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mara mingi tunapata ya kwamba watu wengi ambao hawako katika hekalu, matunda ile wanatoa ni mazuri au ni mema kuliko matunda ya wale wako ndani ya hekalu. Bwana asifiwe. Wale tumeokoka, matunda yetu sio kama ya wale hawajaokoka. Bwana asifiwe. Unapata mtu hajaokoka lakini ako na matunda mema zaidi, ako na ukarimu zaidi, ako na upendo zaidi juu ya ndugu na dada. Bwana asifiwe. Wao ndio watashughulika kwa sababu ya watoto wale wamewachwa yatima. Wao ndio wanashughulika sababu ya yule mama ambao ni yatima. Bwana asifiwe. Wao ndio wanashughulika sababu ya yule mtu ambaye anaona shida fulani. Bwana apewe sifa. Lakini yule ambaye anafaa kuwa ndiye anashughulika zaidi anapita kando.
Bwana asifiwe. Sio shughuli yangu. Niĩ ndĩreciria ũhoro wa biashara yakwa, indo cia irathimo ciakwa no ndĩretera kũheo kĩrĩa ndĩrenda. Bwana apewe sifa. Mi kuna jambo nataka na hiyo tu ndio nimeangalia. Bwana apewe sifa. Huyu mwingine hata huwezi muona anakuhitaji. Bwana asifiwe. Na Yesu anamwambia fanya hivyo, fanya kama Msamaria. Bwana asifiwe. Tenda vivyo hivyo. Msamaria anaoneshana kwamba ako na matunda mema. Bwana asifiwe. Na jambo ambao ni kitandawili ni hii: miti nzuri lakini matunda sio nzuri. Lakini hiyo Samaria ni mti mbaya sababu yuko nje ya itora. Bwana asifiwe. Lakini matunda yake ni mema. Bwana apewe sifa. Hebu tuingie katika kitabu cha Mathayo 12. Mathayo 12 hapo 33. Alright, hapo inasema kwamba ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma hapo kwa Kikuyu.
Agĩriai mũtĩ na mwagĩrie maciaro maguo, kana mũthũkie mũtĩ na mũthũkie maciaro maguo. Tondũ mũtĩ ũmenyekanaga nĩ ũndũ wa maciaro maguo. Inyuĩ njiarwa cia nyamũ cia thĩ.
Bwana asifiwe hapo. Atifanyeni mti kuwa nzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyani kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Bwana asifiwe. Kwa matunda mti hutambulikana. Kwa hivyo fanya mti uwe mzuri na matunda mazuri, au mti uwe mbaya na matunda mabaya. Bwana apewe sifa. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Ukitaka kujua ni mti ya aina gani iko mbele yako, mtu huangalia ni matunda gani inatoka kwa hiyo mti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi, je, ni miti aina gani? Wewe ni mti aina gani? Ukiulizwa wewe ni mti aina gani, kila mmoja atajitambulisha na kitu fulani. Bwana asifiwe. Kuna yule atasema mimi ni Mkristo, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Wewe ni mti aina gani? Kila mtu anajua yeye ni mti wa aina gani. Bwana asifiwe. Lakini kutambulikana sisi ni miti aina gani haitokani na vile tunasema kujihusu, lakini ni matunda gani tunatoa. Bwana asifiwe. Sababu ile matunda inatoka ndani yako ndio itasema wewe ni mti aina gani. Kwa hivyo hata wewe ukitaka kujua wewe ni mti aina gani, hebu hata uliza wale wanakula hiyo matunda, hii matunda unasikia ikiwa kama nini? Bwana asifiwe. Usiseme mimi najua mimi ni mti fulani. Usiseme mimi nijue, najua mimi ni maembe. Bwana asifiwe. Na wale wanaonja wanasema hii ni ndimu. Lakini wewe unajua wewe ni maembe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo matunda ndiyo itasema ni mti wa aina gani. Kwa hivyo sio vile wewe utajidescribe na useme. Hata nikisimama niseme mimi ni, lakini matunda gani inatoka pale? Sababu hiyo matunda ndiyo itasema ni mti wa aina gani. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa fanya mti mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au fanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Hebu endelea. 34 inasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Bwana asifiwe. Hebu soma hapo.
Inyuĩ njiarwa cia nyamũ cia thĩ, mwakĩhota atĩa kwaria maũndũ mega mũkĩrĩ oru? Tondũ kanua karagia maũndũ marĩa maiyũire ngoro. Mũndũ ũrĩa mwega arutaga maũndũ mega mũthithũ-inĩ wake mwega, na mũndũ ũrĩa mũũru arutaga maũndũ moru mũthithũ-inĩ wake mũũru.
Bwana asifiwe. Hapa Kristo alikuwa ananena na watu ambao walikuwa wamesema yeye anatoa Mapepo na roho wa Beelzebub. Bwana apewe sifa. Na hakika Yesu akinena anasema ati enyi wazao wa nyoka, mwezaje kuyanena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Kile chote kinatoka kwa kinywa cha mtu ni kile ambacho kimejaa ndani ya moyo wake. Ati mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi toa mema kama ndani yako umejaa na mabaya. Na hata ukijaribu kutoa mema ni muda mchache tu. Mtu anafaa kukuangalia tu, akustadi wiki moja. Wiki moja tu. Sababu no urugame na urute ushuhuda mwega muno. Mpaka mtu akiangalia aseme, ai ni ndĩrenda gũthiĩ kũnyua cai kwa mũtumia ũrĩa. Nĩ mwega. Ũrĩa aragia kanitha ũiguaga. Bwana asifiwe. Lakini hebu mfuate tu siku ya kwanza. Sunday imeisha. Monday ndio hiyo. Hiyo matunda haiwezi fichwa. Itatokea. Na utaona hiyo ndio hiyo ndimu pale imetoka. Bwana asifiwe. Na hiyo unaangalia moja, ukiangalia kando unaona kumbe zimejaa. Hizi ndimu zimepakwa rangi ya maembe na si maembe. Bwana asifiwe. Ni ngumu kuficha kile kiko ndani yako. Kama wewe ni mti mzuri, hauwezi ficha mazuri yako. Kama wewe ni mti mbaya, hauwezi kuficha ubaya wako. Na kuwa mzuri itakuchokesha. Hao ni wale watu wanaweza kuwa wazuri mpaka ifike mahali aseme, hata sasa nimechoka. Bwana asifiwe. Ndashinda nikikusaidia kila wakati. Bwana apewe sifa. Sababu ni wakati tu mtu ata pretend kuwa mti mzuri, lakini bado matunda mabaya itatoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ufanye mti uwe mzuri na matunda yake mazuri, au mbaya na matunda yake mabaya. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Ukiwa mtu mema, kile kiko ndani yako ni akiba njema, kwa hivyo utatoa mambo mema. Na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Nawaambieni, kila neno lisilo la maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Hebu tusome hapo kidogo.
Na ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ kiugo o gĩothe gĩa tũhũ kĩrĩa kĩngĩario nĩ andũ, no mũhaka makoiga gĩtũmi gĩakĩo mũthenya ũrĩa wa ciira. Nĩgũkorwo ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũthingu, nacio ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũũru.
Ati kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Every idle word. Bwana apewe sifa. Kila neno. Kwa hivyo tunafaa kuchunga maneno yote ambayo inatoka vinywani mwetu, sababu hiyo ndio hiyo matunda ambayo inaonekana ni mbaya. Bwana asifiwe. Sababu kwa kila neno, ati kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa hivyo kila neno umenena, kila maneno ambayo unazungumza, kuna wakati itabidi uende na kutoa hesabu ya hilo neno. Kwa nini ulinena hivi au ukanena vile? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu kama wana wa Mungu tuchunge sana maneno ipi inatoka kwa midomo yetu. Sababu Yesu alisema sio kile kinaenda ndani uchafua, ni kile kinatoka ndani. Bwana apewe sifa. What comes out of you, hiyo ndio chafu au safi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuchunge kila neno linatoka ndani yetu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama maneno yako inaweza fanya uhukumiwe, hebu chunga ni maneno gani unazungumza. Wakati mwingine ni bora kunyamaza. Bwana asifiwe. Hata kama unasikia kuna hasira na unataka kufungua, ni saa zingine ni bora kunyamaza. Bwana asifiwe. Ni bora hata uingie mahali umuombe Mungu au uanze kuimba nyimbo. Bwana asifiwe. Lakini zuia kinywa chako kutamka maneno ambayo siku ya mwisho inaweza fanya ukahukumiwa. Bwana asifiwe. Nena maneno ambayo unajua hata siku ya mwisho itakufanya uitwe mwenye haki, sababu kila neno umenena ni neno ambao ni njema. Bwana asifiwe.
Tusiache midomo yetu iwe ya kufanya tuhukumiwe. Na kuna mwingine atazungumza, akishazungumza aseme sasa hiyo imeisha, nimeshaitoa ndani yangu. Lakini umetoa jambo ambalo bado utahukumiwa kuhusu. Unasikia sasa, nasikia nikiwa light, nimeshaizungumza. Lakini mwishowe bado itarudi. Bado hiyo umetoa lazima italetwa tena mbele yako. Ulizungumza hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hapa Kristo alikuwa akiwanenea akiwaambia wachunge hata vile wananena kumhusu Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Hebu tuingie katika kitabu cha Luke Mtakatifu hapo 6. Hapo 6 kuanzia 43. Ati kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake huyatoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naweza soma tu.
Nĩ gũkorwo gũtirĩ mũtĩ mwega ũciaraga maciaro mathũku, na ningĩ gũtirĩ mũtĩ mũthũku ũciaraga maciaro mega. Tondũ o mũtĩ o mũtĩ ũmenyekaga nĩ ũndũ wa maciaro maguo mwene. Nĩ ũndũ-rĩ, andũ matituaga ngũyũ cigwe-inĩ, o na kana magatua thabibũ mĩtare-inĩ. Mũndũ ũrĩa mwega arutaga kĩrĩa kĩega mũthithũ-inĩ ũrĩa mwega wa ngoro yake, nake ũrĩa mũũru arutaga kĩrĩa kĩũru mũthithũ-inĩ ũrĩa mũũru. Nĩ gũkorwo kanua gake karagia o maũndũ marĩa maiyũire ngoro.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo midomo yetu hunena yale yamejaa ndani ya moyo zetu. Na kwa hivyo hakuna jambo lolote tunaweza fanya, hatuwezi toa mambo mazuri ikiwa ndani yetu tumejawa na mambo mabaya. Bwana asifiwe. Kumbuka, kwa hivyo Yesu Kristo kile anaangalia ndani ya wengi ni matunda ambayo tunazaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu na tujiulize, ni matunda ya aina gani inatoka ndani yetu? Sababu sasa tumeona sio usimame useme mimi ni, mimi ni, lakini ni matunda gani inatoka ndani yako. Bwana asifiwe. Kumbuka Kristo alipoenda kwa mti, the fig tree, alipofika pale na akapata haina matunda, akawa wa kuikemea. Bwana asifiwe. Kwa sababu haina matunda. Kwa hivyo hakusaza huo mti sababu ni fig tree. Bwana asifiwe. Hii ndio jina lake. Lakini the fact that haina matunda, akawa wa kuikemea. Bwana apewe sifa. Na mti ukakauka sababu hauna matunda. Bwana apewe sifa. Nasi je, Kristo akituangalia au aje karibu nasi, ni matunda aina gani anaona ndani yetu? Hapa anaangalia kuhani, anaangalia Mlawi, anaangalia Msamaria, anaambia huyu mwanasheria, fuata huyu vile ule Msamaria anatenda. Bwana asifiwe. Unaona ile matunda, kuwa na kama hiyo. Bwana asifiwe. Hamwambii fuata kuhani, fuata Mlawi. Anamwambia fuata vile unaona Msamaria akitenda, kwa sababu Msamaria anaonesha matunda mema. Bwana asifiwe. Msamaria alionyesha matunda mema. Bwana apewe sifa. Na kumbuka sisi kama Wakristo lazima tuwe na matunda mema. Hebu tuingie katika Galatians, Wagalatia 5. Wagalatia 5 hapo 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu mwema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana asifiwe. Hebu soma kwa Kikuyu 22.
No maciaro ma Roho nĩmo maya: nĩ wendani na gĩkeno na thayũ na gũkirĩrĩria na gũtugana, gwĩkana wega na kwĩhokeka na kũhorera na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Macio-rĩ, gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo.
Bwana asifiwe. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana apewe sifa. Upendo, love, Bwana asifiwe. Furaha, kuwa na joy ndani yako. Bwana asifiwe. Tunaambiwa tuwe na amani, peace. Watu wanaambiwa tena wawe na uvumilivu. Bwana asifiwe. Forbearance, Bwana apewe sifa. Tunaambiwa pia tuwe na fadhili, yani kindness. Mtu anahitaji kitu unamsaidia. Bwana asifiwe. Wema, goodness, Bwana apewe sifa. Tuwe nayo, hiyo ndio matunda ya Roho. Uaminifu, yani faithfulness, Bwana asifiwe. Upole, gentleness. Self control, yani kudhibiti. Bwana asifiwe. Tunaambiwa against hizi hakuna sheria. Na ukimwangalia Msamaria, Msamaria alipofika mahala pale na akapata mtu ameumia, alionyesha upendo ambao ni mmoja wa tunda la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ukiangalia Msamaria akiwa pale akaanza kumsaidia mtu ambao yeye hajui, akawa kind to a strange person. Bwana asifiwe. Alionyesha kindness ambayo tena ni tunda la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Msamaria mwema tena pale, kumbuka kwamba alimpeleka mpaka ndani, alimpeleka to an inn, mahali aende akahudumiwe, naye akatoa pesa zake na akalipa pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaoneshana, hata akawa mtu generous. Bwana asifiwe. Generosity, Bwana apewe sifa, ambao bado ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukarimu kwa ndugu na dada yake, Bwana asifiwe, ambao bado ni tunda la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yaani huu mtu alionyeshana matunda ya Roho na sio mtu ameokoka. Bwana asifiwe. Sio mmoja wa watoto wa Mungu, lakini matunda yake ni matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Naye neno linasema kwamba tukiwa na hayo matunda ati tunaambiwa kwa hiyo matunda ati juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana asifiwe. Hakuna mtu atakuita mtenda dhambi. Hakuna mtu atakwambia wewe ni hivi, wewe ni vile, ikiwa haya matunda yako na wewe. Bwana asifiwe. Sababu hata Kristo akikuangalia uko na matunda ambayo inampendeza. Bwana asifiwe. Uko na upendo, uko na furaha, uko na fadhili, wema, uaminifu, uvumilivu, utu wema. Bwana asifiwe. Uko na fadhili, uko na upole, uko na kiasi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo uko na matunda ambayo inampendeza Yesu Kristo, na against hiyo hakuna sheria. Mtu atakusimamia mbele yako aseme wewe ni hivi na hivi, sababu hiyo matunda inampendeza muumba wako. Bwana asifiwe. Na je, sisi tuko na hiyo matunda ndani yetu? Hiyo ndio ile matunda iko ndani yetu, na tunaambiwa kwamba pia kuna matunda ambayo ni ya mwili. Hebu tusomee hapo 19. Bado tu hapo 19 ya. Hapo.
Na rĩrĩ, maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moywo o wega, namo nĩ maya: ũmaraya na merirĩria Mathũku, na ũũra-thoni, na kũhooya mĩhianano, na kũrogana, na ũthũ, na kũũgitana, na ũiru, marakara, ngarari, na kwamũkana, na morutani mahĩtanu. Ningĩ gũcumĩkĩra, na kũrĩo, na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, o na maũndũ mangĩ ta macio. Naho ha ũhoro wamo-rĩ, ngũmwĩra na ma o ta ũrĩa ndamwĩrire na ma rĩa mbere, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kuna matunda ambayo yanafanya mtu asiurithi ufalme. Bwana apewe, asirithi ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Ibada ya sanamu, uchawi, chuki, ugomvi, wivu, hasira. Bwana asifiwe. Tamaa za kimwili, uasherati, ulevi, ulevi wa madawa. Mtu ako selfish na vitu zake, haezi share na mwingine. Kibinafsi. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa pia ulevi na mambo kama hayo. Hayo ni matunda ambayo yanaweza fanya mtu asirithi ufalme. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo angalia ndani yako. Ukiona matunda kama hayo ndani ya mtu, hiyo ni kutuambia mti ni wa aina gani. Bwana asifiwe. Nakumbuka Yesu anasema, fanya mti uwe mzuri na matunda mazuri, au mbaya na matunda mabaya. Usiwe na mti mbaya unajaribu kuwa na matunda mazuri, au mti mzuri na unatoa matunda mabaya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama wewe ni mti mzuri, matunda mabaya yasiwe ndani yako. Bwana asifiwe. Fanya mti mzuri na matunda mazuri. Wewe unaitika mti mzuri kwa sababu wewe ni Mkristo. Bwana asifiwe. Na sababu unaitika mti mzuri juu wewe ni Mkristo, hebu fanya matunda yawe ni mazuri. Ukiona haya matunda mabaya, hebu yakatae. Fanya matunda yako yawe ni mazuri. Bwana apewe sifa. Hasira, ulevi, chuki, uwivu, Bwana apewe sifa. Ati hutaki kuona yule ameinuka, hutaki kuona yule amefanyika hivi. Ondoa hiyo ndani yako, sababu hautambulikani na vile unajiita, unatambulikana na matunda inayotoka ndani yako. Bwana asifiwe. Yesu hakuji na kuuliza, akuangalia asema, oh, huu ni mti fulani. Hapana, anaangalia matunda yake ni aina gani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo fanya mti uwe mzuri na matunda mazuri. Haijalishi title yako ni aina gani. Unaweza kuwa unaitwa chairman, unaweza kuwa unaitwa mkubwa wa wamama, unaweza kuwa unaitwa jina ndefu, daktari, profesa, nani nani nani. Haijalishi title yako ni kubwa au ndogo, au hata kwamba hauna title hata kidogo. Bwana apewe sifa. Ni ile tunda ambayo inatoka ndani yako. Bwana asifiwe. Hiyo tunda ndio inajalisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mbinguni tunaona hapa sio ya wale wako na titles fulani. Tukienda mbinguni hatutaambiwa oh, mapasta wote hebu piteni kwa hiyo mlango. Nyi wewe ni pastor, pita hapa, pita hapa. Kaeni pale, chukueni kinywaji mkingoja kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Alafu hapa tena oh, ni wazee wa kanisa, wazee ingieni, ingieni, fuateni pasta zenu wako huko. Hata burudikeni pamoja na nyinyi. Oh, washirika wa kanisa, oh, uenda kanisa, ingieni hapa ndani. Na wewe ni rafiki ya mtu wa kanisa. Bwana asifiwe. Tonyai haya. Hatuingii namna hiyo. Vile tunaingia ni kwamba umefika hapa, de Dr. Reverend, oh, unaambiwa ngoja, tiga maundu maingĩ. Nachunwa matunda. Hii ni matunda gani iko hapa? Au wewe hii ndio wewe pita pande ile. Bwana asifiwe. Sio title zetu zinajalisha. Ni matunda ambayo tunazaa. Ndio Yesu anatuonyesha na mfano ya Msamaria, ya kwamba huyu ambaye ni jirani sio yule unatarajia. Ni mtu hata anaweza kuwa mbali na wewe, ndio jirani. Bwana asifiwe. Matunda ile inatoka ndani yake, fanya hiyo nawe uishi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio ni matunda ile tunaangalia. Kwa hivyo Yesu hakuangalia title za watu. Bwana asifiwe. Anaangalia ni matunda gani inatoka ndani yetu. Alipokuwa pale katika hekalu, aliangalia akaona watu wakitoa sadaka wengi. Akaona mmoja ametoa pesa kidogo sana, mama. Akasema kwa hao wote huyu ndiye ametoa mingi Sababu ametoa kila kitu alichokuwa nacho, lakini wengine walikuwa wanatoa kwa sababu ya kutoka kwa hazina yao nyingi ndio wanatoa. Bwana asifiwe. Lakini huyu alitoa yake yote. Kwa hivyo Kristo akiwa pale, yeye aliona mtu ambaye ametoa zaidi ya wengine. Bwana asifiwe. Anaangalia matunda yetu. Bwana asifiwe. Akiangalia huyo ako na nyingi na ati ametoa nyingi, lakini Kristo si alijaribu mmoja, akamwambia aje, uza kila kitu uko nacho unifuate. Bwana asifiwe. Na huyo mtu akakataa, hangeuza. Bwana apewe sifa. Hangetoa zote kama vile yule mama alitoa zote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu haangalii title zetu, anaangalia matunda gani inatoka ndani yetu. Bwana asifiwe. Kuna wale wawili walikuwa naomba, mmoja ameangalia juu, amepiga kifua akisema mimi hutoa sadaka, mimi ufast mara mingi, mimi si kama yule. Kwanza ana point mtu anaomba na yeye. Sasa imagine mwe kanitha murahoya na kwa hivyo mundu wake hoya akiwa niye tita ulia. Sababu wewe umekuwa na mambo inakusumbua, unasikia mwingine akikutoa kama mfano, mimi si kama huyu. Mimi ufanye mimi ndiye wewe ukaa kanisa maita moja moja kwa mwezi, mimi si kama yeye. Bwana asifiwe. Ni vibaya, lakini ule alipiga kifua, tunaambiwa kwamba huyo mwingine naye alijipiga, alikuwa na ameangalia chini. Bwana asifiwe. Na akaomba kwa huzuni mwingi, na huyo ndio alikubalika, sio yule ambaye alijipiga kifua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu aliangalia yule ambaye amenyenyekea zaidi, sio yule ambaye anajipiga kifua. Sisi kwa macho yetu tunaweza ona kitu kingine, lakini Yesu huona tofauti. Bwana asifiwe. Nyinyi mnaona kuhani nini, lakini Yesu anasema a, wachana na kuhani, unaona yule Msamaria. Bwana asifiwe. Wachana na mama anatoa pesa, unaona yule mama amekaa pale ametoa peni mbili. Bwana asifiwe. Kidogo anasema wacha huyu anapayuka ati yeye ni mfarisayo. Ati yeye amefast, amefanya nini? Unaona yule ameangalia chini akilia. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata akichagua mitume, alijua ni nani anachagua. Alijua ni nani anawaleta karibu naye ili awafunulie siri ya baba yake ambayo hakuna mwingine duniani anaweza akakufunulia. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Yesu, kuna wale atafunza na wale hawafunzi. Kuna wale atafunulia na wengine hawafunulii. Lakini nyote mnasema tuko pamoja. Bwana asifiwe. Tunaambiwa na Biblia kwamba the heart is very deceiving. Moyo udanganya sana. Unaweza kuwa na mtu ambaye yeye sio wewe, si mti same na yeye, lakini mnaitika the same. Bwana asifiwe. Na ndio unaona kuingia mbinguni, in as much as watu wanasema ndio ni kweli neno imesema Wakristo ndio tunafaa kuingia. Bwana asifiwe. Lakini kuna wale ndio wanajiita Wakristo lakini si ati ameamini. Bwana asifiwe. Kuna mwingine hata tukisema amen, si ati anasema amen. Si ati ameamini kama vile mwingine ameamini. Anarudia maneno yale mnarudia, lakini ndani hajaamini kama vile wewe umeamini. Bwana asifiwe. Ndani hafuati kama vile wewe unavyofuata. Ndani haogopi Mungu kama vile wewe unavyomwogopa Mungu. Ndani yake hana upendo wa ushirika kama vile wewe una upendo wa ushirika. Bwana asifiwe. And yet tunasema tuko same. Na ndio unaona tunaambiwa waliachwa wakuwe pamoja ili siku ya mwisho wagawanyishwe. Ngano na dhawani pamoja, lakini siku ya mwisho yeye mkulima ndiye atagawanyisha. Bwana asifiwe. Sababu ataangalia ni matunda gani tuko nayo. Wewe huwezi angalia matunda ya rafiki yako. Bwana asifiwe. Kuna yule ambaye anaangalia, kuna daktari ambaye anajua ni nini anataka. Hata kama amevaa ile koti ya white, yeye ndiye atakuja hapo angalie vizuri aseme, ah, hii ni nzuri, hii ni nzuri. Hiyo ni njoro. Bwana asifiwe. Na wewe unaangalia unasema but huyo tunamjua huyo ni mtu mzuri sana. Yesu ndiye anajua mtu mzuri. Yeye ndiye anajua mwokovu. Yeye ndiye anajua mcha Mungu. Yeye ndiye anajua ni nani atajifunulia kwake. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka neno likianza alisema yeye ndiye hufunulia Baba yeyote yeye anayetaka kufunulia. Bwana asifiwe. Hakuna anayeweza mjua mwana ila baba, hakuna anayemjua mwana ila Baba, na hakuna anamjua Baba ila mwana, na yeyote yule ambaye mwana atamfunulia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tufanye miti nzuri na matunda pia iwe mazuri. Bwana asifiwe. You cannot pretend na ufike mwisho na uingie na hiyo pretense. Bwana asifiwe. Lazima utoke kwanza kando, ujiite mkutano, ujihoji. Bwana asifiwe. Matunda yote ambayo hebu ondoa. Hebu identify mti wako ni gani. Kisha uondoe kila tunda ambao ni mbaya. Kisha utafute hiyo matunda ambao ni ya Roho Mtakatifu. Sababu sote ambao tumeokoka na Roho ameingia ndani yetu, kutoa hii matunda hata sio kazi.
Hutatoa hii matunda sababu ya effort yako, itakuja automatically sababu uliamini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tuanze kuidentify matunda yake Yesu Kristo ndani yetu, tukijua kwamba mahali tunafika hiyo matunda ndiyo inaangaliwa. Bwana asifiwe. Usiwe kama wale wanafunzi huwa darasani wanacheka na wengine lakini hawasomi. They are not, hawasomi, hawafanyi kazi ya ziada, hawafanyi chochote, lakini wanacheka na rafiki zao. Lakini mwishowe mtihani ukikuja, unasikia hawa wanaendelea, hawa wanabaki. Bwana asifiwe. Tusiwe kama hivyo. Hebu tuangalie matunda iliyo ndani yetu iwe ni matunda mzuri. Bwana asifiwe. Nafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.